Ili kutibu mguu wake. Francisca Ndinda ambaye ni mama ya watoto wawili anawasihi wahisani ili aweze kupata matibabu. Grace Mureithi na uketo wa taarifa hiyo.
Francisca Ndinda ni mwanamke anayeishi na hofu ya kupoteza mguu wake, akilaumu hospitali ya rufaa ya Kilifi kwa kutomhudumia ipasavyo. Ndinda amedai kuwa aliwasili hospitalini humo ambapo alifanyiwa upasuaji na kisha baadaye mguu huo ulifungwa na kuachwa kwa siku 4 bila kushughulikiwa, na baada ya kufunguliwa mguu wake ulikuwa kishaanza kuoza.
Kama mimi kuna time ingine wananipeleka dressing kuchelewa, nimemaliza 5 days mabuu niko nayo. Sasa mimi nikaona mahali imefikia mguu wangu unaelekea kukatwa, juu ilisemekana mahali imefika ni ya kukatwa. Kitu na kufa nayo ni hiyo mguu wangu, shida nyingi ilitokana na hiyo kufungwa na nylon. Juu after kufungwa na nylon hiyo mguu ulioza na ikawa ni nyama zote nizitolewa zenye zilikuwa zimebaki. Waliniharibu mguu wangu na ni wao wamechangia nifike hapo nimefika.
Ndinda ambaye ni mama ya watoto wawili ameeleza jinsi kuugua kwake kumemsababisha kuacha kazi yake katika kampuni ya Mombasa Cement ambako alikuwa ameajiriwa.
Kwa hivyo mimi nilikuwa kazi na hani pesa mzuri yenye inanitoshea mimi na watoto wangu na chenye nitafanya. So sikuwa, maisha yangu yalikuwa mazuri.
Hali hii imewaathiri wanawe pakubwa, kwani imewabidi waache shule kwa kukosa karo.
Maisha yetu yamebadilika, yamekuwa mabaya kabisa. Watoto wangu hawasomi juu mimi siwezi walipia school fees. Sometimes wanakosa hiyo chakula. So maisha kwetu yamekuwa magumu. Na sina, ningekuwa na wazazi ningesema okay, wazazi wangu watanisaidia kulea hawa watoto for this time juu nimelala siwezi amka.
Ndinda amewaomba wahisani kumsaidia kupata matibabu, kwani kuna matumaini yake kutembea tena iwapo atapata matibabu ya kina.
Natakikana nifanyiwe grafting na 150,000. Nikishapata hiyo pesa grafting, hata nikisaidiwa.